Aisee, nimesema aje dokta wa kiume? We kwa nini? We kwa nini king'ang'anizi? Unataka kujua kipi kwenye mwili wangu? Hili gonjwa anayetibu ni mwanaume, sio mwanamke. Bwana ondoka, kamwite dokta wako wa kiume aje kunitibu. Wewe, mimi sijaja hapa kuuza sura. Nimekuja hapa kuhakikisha namaliza jambo lililonileta na kuondoka. Hebu vua nguo hizo, nimalize mambo yangu niondoke mimi. Usiniletee habari zako za kusema unahitaji daktari wa kiume aje kukutibu. Hii ni hospitali na sio sehemu ya uchaguzi wa kusema unajichagulia kitu unachokitaka. Hebu vua nguo mimi nikutibu niondoke zangu. Yaani tohara nifanyiwe na mwanamke? Ah, hicho ni kitu hakiwezekani kwa kweli. We mwite daktari wako wa kiume ndo aje anifanyie tohara mimi. Sifanyiwi tohara na mwanamke. Wewe usinicheleweshee muda. Mimi nina mambo yangu mengi ya kufanya. Na mimi ndio dokta mkuu wa hapa. Halafu una kazi ya kusema kwamba uletewe daktari wa kiume aje kukutibu. Mshenzi wewe. Mimi nilikutuma ubaki na gomvi lako hadi ukubwani. Kumbe mkaka mzima unatembeza mkono wa sweta. Wenzako wanavaa mikono mifupi, we una mkono wa sweta. Kwanza ni mwanamke gani anayekubali kuishi na huo mkono wa sweta? Unahifadhi magonjwa mbalimbali. Na hapo ulipo na uhakika lazima unagonjwa wewe. Tena unagonjwa kubwa. Unavyoonekana tu umezoofika kihali kabisa. Ndio maana hata unakataa nisikutibu. Hebu vua nguo mimi niikate hiyo. Aha, sasa si unataka mimi nivue nguo? Basi anza wewe kuvua na mimi nitavua hizo nguo. Mbona kazi rahisi? Hivi we mkaka, umechanganyikiwa kweli? Akili zako zinafanya kazi kweli wewe? Yaani mimi daktari unaniambia nivue nguo. Nivue nguo kwa ishu gani labda yani? Paka hizo nguo nizivue mimi. Wewe ndio unatakiwa uvue nguo nikufanyie tohara. Wewe ndio mwenye shida. Na umekuja hospitalini kwa ajili ya kufanyiwa tohara. Ndugu zako wanajua mimi nakufanyia tohara, kumbe umekaa tu unanijibiza maswali. Nakuomba vua nguo haraka, na mambo yangu mengi mimi ya kufanya. Aisee, angekuwa mwanaume tayari ningeshamvulia, angeona kibomba changu. Si mwanaume mwenzangu, angenitunzia hili. Sasa wewe ni mwanamke, hata ukiona kibomba changu huenda utaenda kunitangaza kwamba yule jamaa ana kiswaswadu, ana kibamia. Hicho ni kitu hakiwezekani. Kama unataka kunifanyia tohara wewe wa kike, vua nguo na mimi navua, unanifanyia tohara. Ila pasina hivyo basi kamwite daktari wa kiume ndo aje anifanyie tohara. Mimi siwezi nikafanyiwa tohara na mwanamke. Kama unataka kunifanyia tohara, sharti langu ndo lile lile, vua nguo na mimi navua. Kipindi unaiona ya kwangu na mimi naiona ya kwako. Sasa wewe haiwezekani uone ya kwangu halafu ya kwako mimi nsiione. Hakuna kitu kama hicho. Sisi ni jinsia mbili tofauti. Vua nguo na mimi nivue nguo, hapa itakuwa shega hapo. Yaani wewe bado ni mbishi. Yaani nakwambieje, vua nguo, unaniambia tena mimi nivue nguo. Sawa, mimi sijakataa. Lakini nakwambia endapo ukajizima data au ukajichomoa viwaya, ukachomoa fuse, ukachomoa betri, lazima nikuchome sindano ya sumu. Yaani endapo ukileta matamanio kwenye mwili wangu, lazima nikuchome sindano ya sumu, upotelee hapa hapa. Isingekuwa ndugu zako na mke wako kulazimisha kwamba mimi nikufanyie tohara, mbona ningeshaachana na wewe? Sema ametoa hela nyingi sana za kufanyiwa wewe tohara. Sawa, mimi navua nguo, lakini nilichosisitiza naomba kizingatiwe. Endapo ukileta janja ya aina yoyote kwenye mwili wangu au kuleta matamanio, lazima nikuchome sindano ya sumu. Haya, mimi nakwenda kuvua hizi nguo. Jiandae. Hapo sasa tushaanza kuelewana kumbe. Mimi nilichokuwa nakitaka, wewe kipindi unanifanyia tohara unaiona ya kwangu na mimi naona ya kwako, lakini ikinitamanisha sana lazima nichape hiyo. Vua sasa, unasubiri nini? Yaani hapa naona kama kuna jambo haliko sawa. Tohara inafanywa masaa 3. Yaani tangu muda ule mpaka saizi mtu hajatoka. Ni tohara gani huyu dokta anamfanyia mume wangu? Mbona sielewi? Mi nina mashaka bwana Mdara. Mi naona ngoja niwafuate huko huko chumbani.
Hata mimi mwenyewe naona kweli kuna jambo haliko sawa, naingiwa na wasiwasi. Ni tohara gani inafanywa masaa 3 wakati mimi najua tohara ni dakika chache tu mtu kasha kumaliza. Sasa hawa mbona wanakaa sana? Halafu ni mwanamke na mwanaume wale, au huyu daktari sio mzoefu kwenye masuala ya tohara? Hiyo nakataa. Sasa au mme wako lakini si unamjua, unamjua vizuri, ana kaubwarasi yule, ana kambwenge, usikute tayari wapo kwenye kambwenge. Hapo sasa nimepata jibu. Amdara, andaa machera tu. Leo utasikia nimeua mtu hapo hospitalini. Wanaweza kaa kweli wanafanya kaubwarasi hawa. Sasa ngoja. We andaa tu machera. Utakubali leo. Kama nisipotoa mtu figo, basi leo nitamfanyia mtu operation ya kishundu. Subiri uone. Ngoja niwafuate huko huko ndani. Ndiyo, mimi nataka tena. Ikibidi niilambe kabisa. Yaani niilambite kabisa. Huo mkono wa sweta mimi ni ulambe kabisa. Umesikia? Nataka kuilamba tena. Ehe. Njoo uilambe. Si unataka kuilamba? Njoo ilambe ya kwangu. Shua ini kabisa wewe, kinyesi cha kunguni. Kiboga cha kenge wewe. Umalaya tuna wanaume wa watu. Nimekupa mwanaume wangu uje umfanyie tohara. Una kazi ya kumlambalamba. Sasa njoo ulambe kiboga changu. Shua ini kabisa wewe, nya. Nya. Nya ya mwisho kabisa. Oi, jamani. Oi, fumanizi. Ai, ai, ni mgwila mienu huku. Ni mgwila. Ada kiboga changu huyu. Yani ndiye nakugambira hukulawa kwa nyumba. Hutoki humu ndani. Daktari, leo nakuhakikishia kiboga changu lazima ukilambe. Si unapenda kulamba viboga vya wanaume wa wenzako? Sasa utalamba kiboga changu wewe. Uwi fumanizi. Amna, mimi nilikuwa namfanyia mme wako tohara. Si unaona lakini. Shuaini kakila kangoso kabisa. Unabwabwaja. Unabwabwaja. Unamngatia maneno nani hayo? Kinyesi cha kunguni kabisa wewe. Kidaka cha mbuzi. Yaani kumbe madaktari ni wa malaya namna hii. Yaani nimekuja umfanyie mume wangu tohara. Sasa hivi tohara imekuwa uwanja wa mapenzi. Tena unamwambia unataka tena, umemisi, unataka kuchapwa, tena kuilamba. Sasa leo nakuhakikishia lazima uilambe ya kwangu. Leo lazima ulambe chumvi. Leo lazima uzame chumvini. Si unapenda kulamba za wanaume wenzako? Sasa leo lazima uilambe ya kwangu. Leo lazima uzame chumvini wewe. Malaya 26 wewe, kitengo kabisa. Sasa si unataka tena? Njoo sasa uilambe ya kwangu. Mshenzi malaya ya kitengo. Acha kumkodolea macho. Njoo uilambe. Mbona mimi mume wako nimemwambia nikufanyie tohara. Nimemfanya tohara, mbona sikuwa na nia mbaya. Ni kama ulivyoniagiza nimfanyie tohara. Tayari nishamfanyia tohara mme wako, na sio kingine jamani. Na usipige kelele, hapa ni hospitalini, kuna wagonjwa na presha, wengine watakuja kuzimia bure. Sawa? Kwa hiyo naombeni tu mtoke, nimalizie kumfanya tohara mme wako. Shua ini kabisa wewe. Hivi unajitambua we malaya wa 30? Unajitambua maneno unayoongea? Unaona bado mkono wa sweta unaning'inia na unaonekana kabisa ushazama huo mkono wa sweta, ushazama kwenye tope. Halafu unanieleza kwamba oh, nilikuwa namfanyia tohara. Hiyo tohara mnafanyiana kwenye viuno. Sasa utanieleza leo, nimekwambia lazima maji ya chumvi uyaonje. Mjomba.
Mjomba.
Hebu niletee hicho kisu.
Poa, sio kisu tu, hata shoka nakuja nayo.
Maana naona hapa kuna watu wanaletea ushenzi. Niletee hicho kisu. Mama, mke wangu, haya mambo mbona yanaongereka?
Usije ukafanya jambo baya. Unajua mke wangu, unaweza ukapata kesi, unapata kesi shaona. Mke wangu, usije ukafanya kitu kibaya humu ndani. Haya mambo mbona yanaongeleka? Yanaongeleka mke wangu, naomba unisikilize. Usije ukatuchana chana mke wangu. We mjomba, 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 itika mjomba, usilete kisu mjomba.
Hapana mjomba, mi kisu lazima nilete.
Mjomba, mjomba, usije ukaleta kisu, namjua huyu akili zake, atatuchana chana mjomba.
Tena sio kisu, nakuja hadi na shoka mjomba.
Mke wangu, naomba nisikilize jamani. Just imagine ukaua mtu na wewe utakwenda kuozea jela mke wangu, walangu. Mimi nitapata wapi ua zuri kama wewe mke wangu? Naomba uweze kunisamehe mke wangu, siwezi kurudia tena. Shua hii ni nyamaza wewe mshenzi, maraya 30 yanaongeleka na bibi yako au na shangazi yako. Nyesi mnajikuta wa maraya. Pumbavu kabisa, shua hii ni takataka wa mwisho, vidaka vya mbuzi nyie. Sasa leo nakwambia huyo kimada wako, hicho kimaraya chako, nakwambia yani leo asipofanya nachokitaka, na hakikisha namchinja au namfanyia operation ya makalio. Si anajikuta mzuri sana? Sasa ataniona mimi. Wewe binti, nakuomba uje mara moja hapa urambe kile nilichokwambia mara ya kwanza. Unatakiwa uzame kwenye tindiga, la sivyo na kuua hapa hapa. Halafu ngisha malizana na huyu binti, na wewe usinikodoree macho na kufanyia tohara leo live live bila chenga. Anko, naomba nigee vitu vyangu hivyo nianze kazi zangu. Hapa sasa ndo takumbuka ule msemo wa wahenga waliosema kwamba mjomba ni mama au mjomba ni mjomba au mjomba ni shangazi yako au mjomba ni bibi yako. Sasa leo kama mlizoea kusema kwamba mjomba ni mama, leo sasa nitaitwa mjomba katili, nitakuwa mjomba katili. Anko, umeatimba. Anko ndui we umeatimba. Leo sina roho nzuri hata mara moja. Isitoshe umenikuta kwenye mudi mbaya. Umeatimba anko. Anko, anko, tusifike huko anko. Unajua we ni mwanaume na mimi ni mwanaume mwenzako anko. Afu isitoshe mimi ni mjomba wako kabisa. Sasa anko, nisaidie mimi anko. Yule mwanamke anaweza kweli akamuua yule binti wa watu tukapata kesi wote. Halafu na mimi mnavyonifanyia tohara ya bila ganzi, hamuoni anko mnaweza mkaniua nikatoka damu nyingi. Anko, embu acheni mambo yenu anko. Anko, acha kumfuatisha yule mwanamke, mimi namjua. Nusu sikanka, nusu bangi. Namjua yule mwanamke anko. Anko, naomba unisaidie anko. Anko, nichomoe hapa anko. Nisaidie anko, mjomba. Mjomba anko. Mjomba anko, nisaidie mwanangu. Nisaidie mwanangu. Anko, mimi ndo nishachanganyikiwa hivyo. Nishachanganyikiwa. Jamani, nishachanganyikiwa huku. Jamani, dokta tumemfuma na mwenetu huku jamani. Jamani, fumanizi. Anko, anko yanazungumzika haya kiume. Anko, acha kupiga kelele basi. Utaita watu anko, atajaa hapa. Owe, wowe, fumanizi we. Dokta kambemenda mtoto wetu. Fumanizi jamani huko, Dokta Malaya.